Enda kwa karatasi ya pili. Asante sana, tunapokezana ndugu yangu hapa vizuri kama wachezaji wa mechi ya kandanda vile anavyotangaza we.
Lakini si timu gani?
Mimi ni wa Chelsea bana we.
Samahani, pole, lakini makiwa makiwa makiwa, mwalimu, makiwa, sababu kafa Chelsea.
Anga ni tuseme samawati, sio? Kafanani. Jafa bana, ujafa hujaumbika, Mswahili husema. Sawa, tukipiga mbizi katika tukizamia katika karatasi ya pili. Karatasi hii huwa na maswali manne vile vile au sehemu nne.
Naam.
Sehemu ya kwanza ina ufahamu alama 15, sehemu ya pili ina ufupisho alama 15, kisha kuna matumizi ya lugha alama 40 na isimu jamii na tufungie udhia ule na alama 10. Hapo tukiangalia kwamba vijisehemu ni vinne vile vile.
Naam.
Lakini hapa sasa maagizo ni kwamba jibu maswali yote, kinyume na karatasi ya kwanza kwamba ujibu maswali mawili.
Ya kwanza. Kwa hivyo maswali yote manne hapa na yote uyajibu.
Hapa yote sehemu zile zote nne ujibu, hamna kuchagua, hamna kubagua.
Naam.
Labda swali likuchague wewe ama likubague wewe, lakini wewe hauna uhuru wa kuchagua swali wala kubagua swali. Sasa hapa pia utaandika tu vile vile tulisema kwamba maagizo na nambari yako ya usajili wa mtihani, jina lako sahihi, tarehe ya mtihani, kisha maswali yajibiwe yote. Maswali yote yaandikwe katika lugha ya Kiswahili, majibu yote yaandikwe katika nafasi ambazo zimeachwa. Kuna nafasi ambazo umetengewa katika karatasi hiyo. Sasa tukianza tu labda ndugu yangu katika ufahamu. Mwanafunzi yafaa ajue nini katika ufahamu? Ufahamu ni habari ambazo zimeandikwa. Mwanafunzi yafaa asome vizuri ili afahamu kile. Ndiposa unaona jina linakwenda tu vile ufahamu upo. Fahamu. Kufahamu ni kujuzu na kuelewa. Mwanafunzi apitie ule ujumbe au taarifa ile amaizi maana ni gani. Sasa tutasema kwamba katika ufahamu, soma mara ya kwanza. Mwanafunzi asome mara ya kwanza, kisha asome mara ya pili, huku akipigia mstari maneno magumu au misamiati ambayo labda anaona kwamba misamiati ile si ya kawaida katika matumizi ya lugha. Vile vile hatua ya tatu ni kusoma swali huku ukipigia mstari vitahini. Baada ya kusoma mara ya kwanza na ya pili ufahamu, aende kwenye maswali asome mara ya kwanza. Tena akisoma maswali anapigia mstari vitahini. Vitahini ni vipi? Mtahini anataka nini? Akishamaliza arejee kwenye ufahamu akitafuta majibu.
Naam.
Arejee kwenye ufahamu akitafuta majibu, kwa sababu amesoma ufahamu mara ya kwanza, akasoma mara ya pili, ameenda kwenye maswali, sasa amerejea kwenye ufahamu kutafuta majibu kulingana na maswali. Kisha akianza kupata majibu apigie mstari majibu mwafaka, yale ambayo anaona kwamba yanafaa kulingana na swali. Alafu alama alizotengewa mwanafunzi zimuelekeze katika kujibu swali. Labda umeweka alama 5. Sasa mwanafunzi huyu anafaa atafute hoja ngapi? Hoja anafaa kutafuta ni 5.
Naam.
Sasa alama ulizotengewa katika swali hilo la ufahamu basi zikuongoze katika kutafuta hoja. Vile vile kuna kusema kwamba mwanafunzi asikariri swali. Kuna wanafunzi ambao wanaanza kujibu wamesema kwamba eleza umuhimu wa mvua kulingana na kifungu hiki. Na mwanafunzi anaanza hivi: umuhimu wa mvua kulingana na kifungu hiki. Sasa waona kwamba kufikia hapa mstari mmoja lakini hamna hoja. Aepuke kukariri maswali.
Naam.
Kila ambacho anafaa kufanya kama umuhimu wa mvua ni kuleta mazao mengi, aseme tu kuleta mazao mengi, hivyo tu.
Mazao mengi. Sio tena unauliza swali kwa swali alafu unataka kulijibu hilo swali.
Tutaona kwamba amepungukiwa hoja huyo.
Naam.
Na hatutasahihisha hayo, japo pia anaanza kujikita katika kupata makosa ambayo nitakuja kuyataja pale mwisho kwamba karatasi hii ina makosa ambayo huwa tunaangazia na kuadhibu. Haya, vile vile ajibu swali alafu asiandike majibu yake katika aya. Hata kama tumesema kwamba umepata alama ni 5 katika swali, asianze kuandika aya moja nzima ama mbili. Maswali katika karatasi ya lugha ni tofauti na insha. Yafaa aandike jibu lake kwa kuorodhesha. Na kuorodhesha anaweza tumia moja, atumie moja Kirumi, atumie a, b, c, d, hizo abjadi hizo, aorodheshe majibu yake. Kisha iwapo jibu lake lina nomino za pekee, aanze kwa herufi kubwa. Nomino za pekee linamaanisha nini ndugu yangu? Namaanisha kwamba labda jina la mtu kama mimi uanze na Makari au uanze na Bili.
Bili hata liwe katikati ya sentensi lianze kuandikwa kwa herufi kubwa, au jina la mji au milima vile vile.
Sentensi lazima
Kama ni hivyo, aanze kwa herufi kubwa hata kama itakuwa katikati mwa sentensi. Alafu mwanafunzi aepuke kunukuu misamiati visivyo. Labda katika kifungu wamesema kwamba bugdha, na mwanafunzi wanapoanza kueleza anasema kwamba anajitia katika gubudha. Unaona kwamba amekosea. Sasa wakati ananukuu misamiati kutoka kwenye kifungu, azingatie sana misamiati ile iwe imetokea vile ilivyoandikwa katika kifungu.
ni bugdha, sio gubdha.
Si kumbuka. Anakili vizuri ama anukuu vizuri ile misamiati. Hayo ndiyo ya ufahamu. Tukienda katika swali la tatu ambalo, samahani, swali la pili ambalo ni ufupisho.
La pili, ufupisho. Naam.
Ufupisho vile vile kuna alama 15 vile ambayo nimetaja mwanzo. Swali hili huwa linapewa tena kifungu kama ufahamu. Swali hili tena utasoma kifungu vizuri sana. Usome tu vile ulivyosoma katika ufahamu mara ya kwanza, alafu usome kwa mara ya pili. Atakaposoma mara ya kwanza anataka kujua linamaanisha nini ule ufahamu. Akirejea hivyo anaanza sasa kuweka maana ya ufahamu katika akili yake. Kisha hatua ya tatu ni kusoma maswali. Maswali huwa mawili, kuna sehemu ya A alafu kuna B. Labda katika, nikikumbuka vizuri, ni mwaka uliopita, miaka miwili iliyopita, walileta maswali yakawa kwamba maswali matatu kinyume na vile ambavyo tumezoea katika sehemu hiyo. Lakini tumezoea kwamba kuna swali la A alafu kuna la B. Na maswali haya tutaona kwamba kuna sehemu moja itakuwa na alama labda 7, 8 kulingana na utahini ambapo mtahini mwenyewe ataamua. Akishasoma maswali arudie kusoma maswali tena akipigia mstari vitahiniwa vikuu. Zile ama vile vitahiniwa ambavyo mtahini anataka sasa. Apigie mstari kwa kuzingatia kwamba jibu lake au majibu yake yafaa yajifunge katika vitahini hivi. Akishamaliza kupigia mstari, asome makala akipigia mstari majibu mwafaka. Soma makala, rejea tena kwenye ufupisho au taarifa. Sasa kwa sababu umeshasoma maswali umeyaelewa, rejea tena kwenye ufupisho. Ukiona kwamba hili ni jibu mwafaka, pigia mstari, na ni vizuri uorodheshe pale juu. Huwa anaambia wanafunzi wangu, ukipigia mstari sentensi ya pili labda ama ya kwanza ni ya kwanza, andika ya kwanza juu. Soma tena mstari fulani upate jibu la pili, andika jibu la pili katika ule ufupisho tu ndani, hajaanza kuhamisha jibu. Akishamaliza hivyo, aorodheshe majibu yake kwenye nakala chafu au nakala safi au samahani, nakala chafu, maandalizi au matayarisho. Kuna wana ambao huuliza nakala chafu ni ipi?
Ni ipi?
Anafikiria kwamba wamechukua matope wamepaka pale supu au mchuzi.
Ukaweka pale.
Si hivyo. Nakala chafu, maandalizi au matayarisho, mtazamaji, yamaanisha kwamba hapo ndipo unajiandaa hoja zako, wajua kwamba hoja zinaweza ni zaidi ya labda 2, ni 5, 6, hata wakati mwingine 10. Sasa hizo lazima uzipange mahali katika jibu, kabla uende kwenye jibu. Hapo ndipo tunasema matayarisho au maandalizi au nakala chafu.
Chafu. Naam.
Sasa yafaa uorodheshe zile hoja zako. Kama wameuliza na swali hilo labda wameuliza wamekupa alama kama ni 5 kwa mfano, inamaanisha kwamba utafute hoja 5. Watakupa alama 5, alafu pia utachukua hiyo 5, inamaanisha zile zimesalia ni 10. Na wakuambie moja ya utiririko kwa hizo 5. Inamaanisha kwamba utatafuta hoja 4 alafu moja ya utiririko. Nitakueleza pale mwishoni utiririko inamaanisha nini. Zile 10 wamesema alama 10, moja utiririko. Yafaa sasa utafute hoja 9, moja ya utiririko. Sasa utachukua ufanye hesabu kidogo, hata kama unakwepa hesabu hapa katika Kiswahili pia hesabu utakumbana nayo hapa. Tumekuwa na mwalimu wa kwanza akizungumzia masuala ya hisabati.
Naam.
Sasa hapo mwanafunzi pia alama ambazo hata si alama, alama ambazo ametengewa na mtunzi au mtahini zimuongoze katika kutafuta ala hoja. Kama umeweka 5, moja utiririko, basi utatafuta 4. Kama umeweka 7, moja utiririko, utatafuta hoja 6. Vile vile tumesema orodheshe wakati wa anaandika katika nakala chafu au maandalizi. Mwisho ama ahamishe hoja zake muhimu kwenye jibu. Na atakapoandika ameorodhesha hoja zake pale, ahamishe hoja zipi? Achuje mifano na maelezo ya ziada. Hapa ndipo tunasema ufupisho. Inamaanisha ufupishe nini? Hoja, maelezo ya ziada na mifano.
Labda umesema alienda sokoni kununua matunda, maembe kwa mfano, matunda kwa mfano maembe, machungwa, nanasi. Mwanafunzi yafaa aseme tu alienda sokoni akanunua nini? Matunda, badala ya kuzungumzia tena mifano ambayo ametajiwa.
Matunda, naam.
Hiyo ndio itasaidia mwanafunzi huyu ili kuridhia idadi ya maneno au kufupisha jibu. Kisha jibu hilo liandikwe katika aya moja tu. Jibu liandikwe katika aya moja, akianza kwa herufi kubwa na kutia kituo mwishoni mwa sentence. Lianze kwa aya, kwa hoja, hoja ianze kwa herufi kubwa, kisha mwishoni atie kituo mwishoni mwa sentence. Hoja zote ziandikwe katika aya moja, hilo nimeangazia. Alafu azingatie mtiririko wa mawazo. Aangalie kwamba hoja ambazo ameandika zinaoana, zina mwingiliano ama hazifaani, hata haziingiliani popote. Atakapoandika hivyo, aandike idadi ya maneno mabanoni pale mwisho kabisa. Ameandika aya yake, mwisho aandike idadi ya maneno. Atakapoandika idadi ya maneno, kama ni maneno kulingana na swali litamwambia kwamba kati ya maneno labda 40 na 50 au kwa maneno 100. Sasa kama umesema maneno 100, idadi yako iwe inakaribia 100. Huwa tunasema kwamba tunaweza ongeza 2 au ondoa 2.
Naam.
Inaweza kuwa 98 au ikawa 102.
102, naam.
Ukizidisha maneno kuna adhabu zake. Ukizidisha maneno kuna adhabu ambazo tutakuadhibu kwa kuondoa alama. Huwa tunasema zaidi ya maneno labda 9 au 10 ya juu zaidi, unaanza kutolewa alama moja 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 hivyo, unaona kwamba zitakuwa unajiadhibu mwenyewe. Umepata alama 10 alafu unaandika maneno 150, unajiadhibu, zile zilizokuwa 10 zinaanza kurejea labda 4 au 6. Utiririko huo inamaanisha nini? Utiririko huo anasema kwamba idadi ya hoja, kama wamesema alama 10, moja utiririko inafaa hoja 9. Ukiandika 9 alafu idadi ya maneno uangazie vile ambavyo umeambiwa na mtahini. Vile vile hati iwe safi na kuwe na mwingiliano wa mawazo. Mawazo yakiingiliana vizuri utapata alama ya bure ambayo nimesema kwamba utiririko, utaona kwamba tukisahihisha tunaandika ma kubwa. Hiyo ma husimamia utiririko. Ule mtiririko wa mawazo nimesema kwamba hoja lazima ziwe zote, idadi ya maneno usizidishe ama usipunguze sana, alafu hati iwe hati saya ile ambayo ni safi na mwingiliano wa mawazo, ndipo utapata alama zote 15, kwa sababu atachukua A na B waongeze pamoja na utiririko, alafu upate alama zako 15.
5. Naam.
Tukienda sehemu ya tatu ambayo ni ya lugha, ambayo sasa tunaona kwamba ni uti wa mgongo katika karatasi hii, ina alama 40. Hapa kuna maswali mengi lakini alama ni 40.
40.
Hapa ni sarufi. Hapa tutaulizwa mambo ya sauti ambayo unaona kwamba swali la kwanza lazima liwe la sauti. Alafu kuna mambo ya mnyambuliko wa vitenzi, mambo ya nyakati, hali na ukanushaji, usemi halisi, usemi wa taarifa, mwingiliano wa maneno, aina za maneno. Maswali yote hayo yatapatikana katika sehemu hii. Sasa hapo, kwa sababu ya muda sitaangazia moja kwa moja yale ambayo nimeyataja. Ni vizuri tu labda tuangalie makosa ambayo hujitokeza katika karatasi hii. Mara nyingi hapa katika lugha ndipo tunapata kwamba kuna makosa ambayo ni mengi zaidi, ambayo yanafanya mwanafunzi anapoteza alama, alipata nzuri alafu anaanza kujiondolea alama. Sasa makosa ambayo mwanafunzi afaa kuepukana nayo, kosa la kwanza labda kuanza jibu kwa kistari au mshale au kinyota au kitone. Jibu halifai kuanza kwa hizi alama ambazo nimetaja, kistari, mshale, kinyota au kitone. Kwa sababu gani? Yamaanisha kwamba ukianza hivyo unajiadhibu, kwa sababu katika Kiswahili ukianza swali na kistari yamaanisha kwamba kuna maelezo, unaeleza yale ambayo unataja mbele ni maelezo, hata si hoja. Sasa kila alama hapa za uakifishaji zina maana yake. Sasa mwanafunzi asianze jibu kwa kistari.
Kistari, naam.
Ya pili, asianze sentensi kwa herufi ndogo, sentensi ambayo ni kamili, sentensi ina mawazo ambayo imekamilika, asianze kwa herufi ndogo. Aanze sentensi ama jibu lake kwa herufi kubwa. Kwa sababu gani? Sentensi imekamilika kisarufi. Vile vile asitie kitone mahali pasipofaa. Kuna wale ambao anatia kitone mahali popote tu. Anaandika maneno mawili ama moja anatia kitone, basi hapa amekosea, wazo halijakamilika.
Atie kitone, naam.
Vile vile kutotonesha. Kuna wengine ambao wanaandika sentensi imekamilika lakini hatoneshi.
Usipoweka kitone au kikomo mwishoni, inamaanisha kwamba umekosea na kuna adhabu zake ambazo tutakuja kuziangazia. Kuna makosa ambayo ya muendelezo mbaya wa neno. Badala ya kuandika neno duni, uone mwanafunzi anaandika doni. Wajua kwamba ameandika o badala ya u, amekosea. Sasa hapo ni adhabu ambayo itakuja kumuhini mwenyewe. Vile vile kuna wengine wanaodondosha herufi. Kwa mfano, badala ya kusema ambao akasema bao. Watu bao, amedondosha a. Sasa akidondosha hivyo pia ni kosa la kisarufi. Tukipiga hatua, kuna wale ambao huongeza herufi nao. Kwa mfano, badala mwanafunzi aseme mwangaza, anasema mwangaze. Unaona ameongezea neno lingine.
Naam.
Sasa si neno, samahani, herufi.
Ne herufi nyingine.
Ukiongeza herufi ama badala ya mwangaza ya a moja uandike ma wa a moja, uweke ma mbili, mwangaza, umekosea. Haya ni makosa ambayo tunajaribu kutahadharisha mwanafunzi asije akayafanya. Kisha kuna matumizi mabaya ya ritifaa au kibainishi au king'ong'o. Umeandika neno ng'ambo, badala kuweka ritifaa kati nyuma ya ga, hiyo ga na a, anaweka kwa mbele kati ya na na ga, atakuwa amekosea. Ritifaa au king'ong'o hufuata labda neno linapoandikwa, unaangalia mahali ambapo kuna herufi hiyo ga na ile herufi itakayofuata, ng'ambo, ng'ombe, ng'ara na kadhalika. Kuna wengine wanavuruga sarufi, upatanisho wa kisarufi. Badala kusema mtu huyu anacheza na sisi, utasikia Kakabili anakuambia kwamba mtu hii. Mambo haya yanasikika sana na viongozi wa kisiasa. Hii mtu haijui sisi.
Hii mtu haijui sisi, haitambui sisi nani.
Hii mtu haitutambui. Sasa hapo akiandika hivyo mwanafunzi ni kosa.
Naam.
Kisha kuna kutumia sufuri kama kitone. Ameandika vizuri, amejua kwamba hii sentence imekamilika, sasa inafaa nitoneshe, na anaweka sufuri. O. Hapo pia ni kosa la kisarufi. Kisha kuna wale ambao wanatumia kistari badala ya kitone. Mwisho badala yake kitone tu vizuri, ambacho kitone unaweka mara moja hivi na kalamu, yeye anaweka kistari, anachora kistari labda kifupi. Hapo pia amefanya kosa. Kutotumia kitone mwishoni mwa sentensi ambayo ni kamili, hapo nimeshaangazia. Kutotonesha sentensi zaidi ya kutonesha sentensi zaidi ya mara moja. Kuna wengine sentensi imekamilika, badala yake kitone kimoja anaweka vitone viwili au vitatu.
Anaweka viwili.
Hapo sisi tutachukulia kama ni dukuduku. Na dukuduku yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba ujumbe wako haujakamilika, kuna mengine ambayo umefanya nini?
Umeacha.
Umeacha nje. Kisha kuna kutenganisha maneno. Kwa mfano, neno anaandika kama kumbukumbu, aandike kumbu, aruke nafasi kubwa kidogo alafu aweke mbu. Unaona ametenganisha yale maneno. Au maneno ambayo labda ni mwana mbe, ni neno moja, alafu aandike mwana alafu mbe.
Mbe.
Akitenganisha hivyo, mwanafunzi atakuwa amefanya kosa la kisarufi. Kuna wale ambao wanaunganisha maherufi. Hasa herufi hizi naomba mwanafunzi azingatie sana. Sa na H, H na S. Utaona kwamba anaandika shamba, mwanafunzi ameshikanisha sa na hiyo ha. Sasa hauwezi jua hii herufi inafika wapi. Ama ta na ha, anaposema theluji, lakini ameshikanisha hizo herufi, hazifai kushikanishwa, kila herufi iwe kivyake, asije akashikanisha. Ukifanya hivyo basi umefanya kosa katika karatasi hii ya pili. Kuna kushikanisha herufi nimezungumzia. Kuna kutumia vifupisho pasipofaa. Kutumia vifupisho pasipofaa. Mwanafunzi anasema kwa mfano na anaandika k na ma, KM anamaanisha kwa mfano. Mwanafunzi anaandika k na va kumaanisha kwa vile.
Kama vile.
Anaandika na na ka na kadhalika. Ukifanya hivyo katika karatasi hii, mwanafunzi wangu, na kutahadharisha mapema, usije ukasema sikuambiwa. Ninakuambia kwamba ukifanya hivyo, ukitaka kuandika kwa mfano, andika kikamilifu, andika kwa alafu mfano, kwa vile, andika maneno kikamilifu, usije ukafupisha maneno.
Mfano.
Japo labda wakati ambapo wanakuuliza labda matumizi ya herufi kubwa, ndipo useme hutumika katika ufupisho wa maneno, kwa mfano sanduku la posta.
Kama umeulizwa hivyo sawa, lakini kama hujaulizwa wewe andika kikamilifu. Kuna wengine kupachika herufi kubwa katika maneno, labda katikati anaandika neno naimba, alafu anaweka ma kubwa katikati ama ba kubwa katikati. Ukipachika hivyo herufi kubwa katikati ya neno basi umekosea. Kisha kuna mnyambuliko mbaya wa vitenzi. Labda badala kusema aliwachezea akasema aliwachezewa. Huo mnyambuliko mbaya pia tunaona kwamba ni kosa katika karatasi ya pili. Kuandika nomino za pekee kwa kuanza kwa herufi ndogo. Tumetaja hapo mwanzo kwamba nomino za pekee zianze kwa herufi kubwa hata kama ziko katikati ya sentensi au katikati mwa sentensi. Kisha kuna kunukuu neno vibaya tofauti na ilivyotumika katika kifungu fulani, vile ambavyo tumetaja tu katika ufahamu. Neno limetumika na unanukuu vibaya. Wamesema kiimbo na wewe unaandika kiimba. Hilo ni kosa pia, tahadhari nalo. Kuchanganya ndimi au msimbo. Mwanafunzi anatumia, nimesema kwamba karatasi hii na ya kwanza tumesema tumia lugha moja ambayo ni Kiswahili. Mwanafunzi asije akakosa msamiati na akakwepa. Anasema kwamba labda niliamka asubuhi kufungua TV. Wajua kwamba hapo tutamwadhibu. Anafaa aseme nikafungulia runinga.
Runinga, naam.
Asije akachanganya msimbo au akachanganya ndimi katika majibu yake. Kuanza kujibu kwa herufi kubwa mahali ambapo jibu ni kirai. Kirai inamaanisha kwamba labda jibu hilo si sentensi kamili, yafaa mwanafunzi aanze tu kwa herufi ndogo na asitoneshe pia mbele. Labda kwa mfano tu ameulizwa taja sauti mbili kuu za Kiswahili. Tujua kwamba hizo sauti ni konsonanti na irabu.
Na irabu, naam.
Sasa wakati ambapo anaanza konsonanti, huu si ujumbe ulio kamili, yafaa aanze kwa ka ndogo na asitoneshe mbele, na hiyo irabu aanze kwa i ndogo mbele asiweke kitone. Ama kama ameamua kutumia vokali, hiyo va pia isikuwe herufi kubwa. Sasa asiweke herufi kubwa mwanzoni na asitoneshe kwa sababu nini? Ni kirai au jibu ambalo halijakamilika kisarufi. Vile vile kuanza kujibu kwa herufi ndogo mahali ambapo jibu ni sentensi kamili. Ikiwa sentensi kamili, mwanafunzi aanze kujibu kuanza kwa herufi kubwa na mwishoni aweke kitone. Kutoweka kistari mahali neno linaendelezwa katika mstari unaofuata. Ameandika, amefika mwishoni mwa ukurasa, si ukurasa wa mstari, neno hilo halijatoshea. Mwanafunzi anafaa kufanya nini? Aweke kistari kuonyesha kwamba amehamisha hilo neno ama silabi hiyo neno.
Naam.
Sasa lazima aweke, asipoweka basi ni kosa la kisarufi. Na kutenganisha silabi. Kuna wale ambao sasa atataka kuhamisha hilo neno, lakini badala ya kuhamisha silabi anahamisha herufi. Unapoandika neno badala na uandike ba da, sasa aandike la ahamishe a, atakuwa amekosea. Afaa kama limekwamia hapo ahamishe la kama silabi. Mwanafunzi anafaa ahamishe silabi wala si kuhamisha herufi. Iwapo neno limefika mwisho wa mstari, anafaa kwenda mstari unaofuata, ahamishe silabi, si kuhamisha herufi. Hayo ni baadhi ya makosa ambayo yanapatikana. Labda kuangazia sehemu ya nne ambayo ni ya mwisho ni isimu jamii.
Isimu jamii.
Isimu jamii huwa na alama 10 vile nilivyodokeza pale mwanzo. Alama hizo hupatikana tu hapa kwenyewe. Sasa kuna aina ya maswali ambayo huulizwa hapa. Swali la kwanza huwa unauliza maswali ya istilahi. Istilahi ambazo hupatikana katika isimu jamii, labda wakuulize maana ya isimu jamii ni nini? Labda maana isimu, waulize, ueleze maana ya lafudhi, ueleze lahaja, kirioli, pijini, lingua franca, misimu, lakabu na kadhalika. Hayo ndio maswali ya istilahi. Labda umekuuliza istilahi ni msamiati ambao wafaa ufafanue, yani ueleze maana yake, labda ukuulize muhimu wake na vile ambavyo unaathiri jamii. So, sehemu ya pili unaweza pata kaida za lugha. Kaida za lugha au sheria za lugha au maneno yanayoathiri matumizi ya lugha katika jamii. Labda unataka uzungumzie sajili mbalimbali vile vile. Sajili mbalimbali, labda uzungumzie sajili ya shuleni, sajili ya hospitalini, sajili ya matangazo, sajili ya barabarani na kadhalika. Na katika sajili tu wanafunzi waelewe kwamba kuna sajili rasmi na sajili ambayo si rasmi. Zile rasmi ni zile ambazo hujiri mahali ambapo kuna sheria fulani au utaratibu fulani wa kutendwa. Lakini ukienda barabarani Hamna kitu ambacho kitakuzuia kuzungumza lugha fulani. Unaweza zungumza kwa lugha ya mama, Kimombo au Kiswahili. Lakini zile ambazo ni rasmi tunatumia lugha rasmi wakati wa kuwasiliana. Mbali na sajili kuna hadhi ya lugha. Hadhi ya lugha, labda mwanafunzi tu usome wingi lugha, lugha mame, lugha ya mama, lugha kienzo, lugha azali samahani, lugha mwiko, lugha rasmi, lugha ya taifa, lugha ya kimataifa, kisha umalizie kwa usanifishaji. Utakuwa umemaliza mambo ya hadhi ya lugha. Vile vile kuna chimbuko la lugha. Lugha ya Kiswahili, kaka Bili, tunaambiwa kwamba iliibuka tu mahali fulani ambapo tunaambiwa kwamba chimbuko lake ni kule labda pwani pwani hivi. Sasa mwanafunzi yafaa asome ile chimbuko la lugha lilianzishwa vipi. Tutaangalia maenezi ya Kiswahili na vile vile nadharia ambazo zinaelezea chimbuko la lugha. Nadharia ni katika lugha ya Kimombo tu kwa faida ya mwanafunzi na mwalimu au mtazamaji, nadharia ni theories. The theories explaining the origin of Swahili language. Sasa ni nadharia ambazo zinaelezea chimbuko la lugha ya Kiswahili. Nadharia hizo ni tatu tu. Kiswahili ni kinatokana na Kibantu, Kiswahili kinatokana na Kiarabu na Kiswahili ni lugha ya mseto au chotara. Mwanafunzi aangazie hayo kwa makini. Vile vile angalie maenezi ya Kiswahili kabla na baada ya uhuru. Tunapozungumzia uhuru tunajua kwamba ni mwaka wa 2000 na si 2000 samahani, ni 63.
1960 na ngapi? Na tatu. Naam.
Sasa baada na kabla ilikuwaje maenezi ya Kiswahili? Kisha aangalie changamoto ambazo zimekumba lugha ya Kiswahili katika kuendelea kwake. Mbona lugha ya Kiswahili isipige hatua sana kama lugha ya Kiingereza labda duniani? Hizo changamoto mwanafunzi afaa kuangazia. Alafu kufa kwa lugha au kuzaliwa na kufa kwa lugha, vile vile mwanafunzi aangazie hayo katika swali hili la isimu jamii. Kumalizia hapo, nawaambia kwamba utahini wa swali la isimu jamii umebadilika. Siku hizi ukiangalia utahini wake ni tofauti sana na vile ilivyokuwa. Utapata kwamba maswala ya fasihi simulizi yanaingizwa katika isimu jamii. Ukitazamia kuna swali kwa mfano wakuulize kwamba umeshiriki katika michezo ya shuleni mwenu, na wewe uko katika kitengo cha watangazaji mahiri katika shule hiyo. Eleza sifa ambazo utatumia ili kuwasilisha matangazo yako. Waona kwamba swali hili limeanza vizuri, lakini likaanza kukwepa na likaenda katika fasihi simulizi.
Fasihi.
Yafaa sasa mwanafunzi asiwe tu labda ana mtazamo kwamba watauliza sajili, waulize nini. Hapana, wanaweza uliza swali kwa namna hiyo. Sasa mwanafunzi yafaa amakinike wakati wa kusoma swali, alisome mara tena na apate kupata kila ambacho mtahini anataka ili apate kujibu karatasi hii vizuri sana.
Naam.
Naam.
Mtazamaji, dakika 8 baada ya saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Pengine la kumalizia malizia upande wako mwalimu, na vile vile uweze kuwasiliana. Kuna wengi ambao pengine watataka kuwasiliana nawe baada ya kipindi hiki, uweze basi waweze kukuuliza baadhi ya maswali na kadhalika, na kama una la mno basi la kutamatisha tamatisha kwalo mwalimu.
Baada ya kipindi. Naam. Naam. Asante sana kaka yangu. Ameuliza labda namna ya kunipata. Nimesema jina langu ni Bramwel Makari, ukipenda Malenga wa Bara au Mwanamipasho. Mipasho kuna makala ambayo mimi huandika kuhusu maisha yangu, maisha ya wenzangu, marafiki zangu. Hiyo ni mipasho. Wale watakaokuwa karibu nami watakuja kuyafahamu. Malenga ni mtunzi wa mashairi. Nimesema kwamba kuna kitabu ambacho sijui kwa faida tu ya mtazamaji, Dira ya Ushairi.
Kitabu cha Dira ya Ushairi, naam,
Kitabu hicho kimeandikwa nami na kitabu hicho nakizindua leo sasa.
ndio hiki basi.
Kitabu hicho kama mpiga picha wetu anaweza kiangazia vizuri, kimeandikwa na kuna picha ya mwalimu na wanafunzi. Dira ina maana kuwa ni ramani.
Naam.
Dira inakuelekeza popote uendapo, bora tu ufuate kile ambacho unaagizwa kufanya. Ndiposa nimeandika Malenga wa Bara, kitabu hicho kipo. Na ameuliza utanipata vipi? Labda nambari yangu ya simu ni 071892 kisha 2105.
0718 929105. Kwa penzi.
Hapo hapo kwa 92, samahani ndugu yangu, ni 07 18 29, samahani. Iwapo nilisema 92 ni 29, kisha kuna nina nambari mbili za nichanganya kidogo labda. Alafu ni 07 18 29, kisha kuna 21 na 05.
Waeleze kwa Kiingereza, pengine hapo watapata kiurahisi, na najua vile vile.
Aha, 0718 29 2105. Iwapo unataka kunipata na kupata kitabu changu na mashairi vile vile, labda unataka upate shairi la mama, baba au ndugu yako, au unataka kujiburudisha tu, hivyo ndivyo ndugu Bill unaweza nipata. Alafu ukitaka mtandao wa kijamii, labda pia ukienda kwenye YouTube utanipata Makari Bramwell, picha zangu ziko pale. Ukiangalia vile vile kuna video ambazo ninaweka pale, hapo hapo ndipo unanipata. Instagram vile vile ni Bramwell Makari, ni lile lilo jina langu. Sasa kwa mwanafunzi, mimi nakutakia kila laheri. Mtihani huu unajua utakuwa siku ya Alhamisi tarehe 9. Tutaanza na kinyume vile tulikuwa tunafanya bili, tunaanza na karatasi ya pili badala ya kwanza. Wewe hata unakumbuka kwa shuleni ulianza na ya kwanza kisha ya pili.
Nilianza ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Saa hii tunaanza na ya pili, alafu awamu ya saa 8 tunakuja hii ya kwanza.
Tunakuja tunafika sasa insha sasa.
Sasa mwanafunzi ujipange, umakinike, na iwapo na swali nimekuachieni nambari kwenye runinga hewani, unaweza piga ili kuwasiliana nasi na tupate kukufaa tu kwa manufaa yako mwenyewe pia na labda jamii yako kwa siku za halafu.
Asante sana.